Mambo vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika chaneli yetu ili uweze kujinyakulia zile habari motomoto zinazo trend katika mitandao yetu. Unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu. Na kitu hicho bwana ni kusubscribe na kuturn on notification yetu. Leo bwana ni ile habari motomoto ambayo inahusiana na ule mwanadada kutoka pande zile za Kenya. Mwanadada huyo bwana ni yule yule Bi Tanasha, Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana, sasa hivi tunajua mwanamama huyu au mwanadada huyu ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi ana struggle sana na muziki wake. Tunajua sasa hivi mwanadada Tanasha ni msanii bwana. Msanii huyu bwana anakuja kivingine zaidi. Tunaona sasa hivi mambo ni bambam. Tanasha bwana sasa hivi kusema la ukweli jamani, mtu panapo na sifa lazima apewe sifa zake. Tanasha sasa hivi yupo vizuri sana katika kazi yake ya muziki, lakini pia tunaona Bi Tanasha bado anaendelea kupata zile show kabambe sana, watu wanampa show sana. Lakini tukumbuka kwamba kesho kutwa bwana, kesho kutwa Oktoba 11, mwanadada Tanasha anadondoka pale Nairobi kwenda kufanya bonge moja la show. Lakini pia yule mume wake mtarajiwa ama yule bwana baba kutoka pande hizi za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul ama Diamond, pia ameweza kumpongeza Tanasha kutokana na vitu vikubwa ambavyo anavifanya. Lakini tukumbuke ya kwamba watu hawa bwana walikuwa ni wapenzi, lakini kwa sasa hivi hawapo pamoja. Lakini kutokana na zile nyepe nyepe tulizozisikia ni kwamba watu hawa bwana wapo katika process za kurudiana. Lakini mimi sina uhakika sana kuhusiana na hizi habari kwa sababu hizi ni nyepe nyepe. Lakini kusema ya ukweli bwana, Diamond ameweza kumsifia Tanasha na ameweza kumpa hongera sana kutokana na safari yake ya muziki mpaka sasa hivi alipofikia bwana, mambo ni bamba na mpaka kufikia hatua ya kupewa mashow mengi mengi sana kwa katika pande hizo za Nairobi. Basi na kesho kutwa pia anadondoka ndani ya mjengo kwenda kufanya bonge moja la show. Lakini tukumbuke mtu huyu bwana akisimama upande fulani hivi na yule bwana baba kutoka pande zile za Nairobi ambaye anajulikana kwa jina la Masauti, mambo yanazidi kuwa bamba. Lakini msisahau kama Masauti atakuwa upande wa pembeni hivi. Vuta picha hapa Tanasha, hapa Masauti, mambo yanakuwaje? Nahisi mambo yatakuwa bambam sana. Wewe unachotakiwa hapo ni kuandika comment yako kutokana na maneno aliyosema Diamond ya kwamba anamsifia sana Tanasha na anawishi show hiyo itakuwa kabambe sana kutokana na vitu anavyofanya Tanasha ni vikubwa sana na ana bless sana show iwe kabambe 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 sana. Una maoni gani kutokana na maneno aliyosema Diamond ya kwamba yupo pamoja na Tanasha na anamsupport sana katika safari yake ya muziki? Kama tunavyojua watazamaji wangu, show hiyo bwana inaenda kufanyika Nairobi, Kenya, itakuwa ni kabambe sana. Na hivyo basi Diamond akubali asikubali, atake asitake, apende asipende, mwanadada Tanasha bwana anaenda kuua pande zile za Nairobi, Kenya, Oktoba 11 bwana, mambo yatakuwa bamba pande zile za Nairobi. Hivyo basi Diamond kama anavyosema anamsupport Tanasha, basi amsupport kweli. Kama anavyosema anamwombea Tanasha mambo ya bambam, basi amwombee kweli kutoka rohoni. Na kama anavyosema ya kwamba anamwaminia Tanasha Donna, basi kweli amwaminie kweli kweli. Na hivyo basi show hiyo bwana, tutarajie mambo mazuri na mambo yatakuwa ni bamba sana pande zile za Nairobi, Kenya, ambao show hiyo bwana inaenda kufanyika pale Nairobi tarehe 11. Tukumbuke ni tarehe 11 Oktoba. Hivyo basi tunajua ni kwamba show ile inaenda kufanyika kule Nairobi, Kenya, ambapo show hiyo itaenda kufanywa na ule mwanadada Tanasha Donna. Show hiyo bwana tunajua itakuwa ni kabambe sana na itakuwa ni bambam sana, lakini tukumbuke show hiyo bwana, Alikiba kama anavyosema kwamba anamsupport sana Tanasha Donna, basi amsupport kweli kweli, na hivyo atake asitake, basi show hiyo lazima itakuwa bambam, kwa sababu tunajua bwana mwanadada Tanasha ni yule mwanadada ambaye hakoseagi. Mwanadada Tanasha bwana hakoseagi, na tumeona amekuwa akisapotiwa na watu wengi sana, na watu wengi sana walikuwa wakiwishi ama wakitamani mwanadada huyo aende akaue sana pande zile za Nairobi kesho kutwa Oktoba 11. Lakini bwana Alikiba pia ni mtu mmoja hapo ambaye alikuwa akipenda sana ama akiwishi show hiyo iwe bambam, kwa sababu yupo upande wa bidada Tanasha Donna. Hivyo basi tutarajie mazuri kama alivyosema Alikiba. Lakini pia tunaona Queen Darleen pia ni mwanadada ambaye amekuwa akiwishi sana show ya kesho kutwa ambayo itaenda kufanyika kule Nairobi, Kenya, na show hiyo bwana itamhusisha ule mwanadada ambaye ni wifi yake, mwanadada huyo bwana ambaye ni Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana kesho kutwa anaenda kuua pande zile za Nairobi, Kenya, kutokana na ile show ambayo itakuwa ni kabambe sana pande zile za Nairobi, ambayo show hiyo itaenda kufanyika tarehe 11 Oktoba, yani kimaanisha ni kesho kutwa tu hapo jamani. Hatuna siku nyingi bali ni kama siku mbili hivi. Mwanadada Tanasha anaenda kudondoka pande zile za Nairobi. Lakini bidada Queen Darleen amekuwa akisema kwamba yupo upande wa Tanasha na anasapoti sana kazi zake, na amesema ya kwamba anatamani kesho kutwa mwanadada Tanasha aweze kukonga mioyo ya watu wengi zaidi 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 na zaidi, kwa sababu mwanadada huyo ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana katika tasnia yake ya muziki. Mwanadada Nandela pia ni mwanadada ama mwanadada Nandy kutoka pande za TZ, ni mwanadada ambaye anaonekana anamkubali sana Tanasha Donna na anatamani sana siku moja waweze kufanya collab moja pamoja na Tanasha. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu amekuwa na yeye ni mtu ambaye anampenda sana Tanasha Donna kwa sasa hivi, yaani ni rafiki sana wa Tanasha Donna. Lakini tunajua ya kwamba kesho kutwa bwana ndio ile siku ambayo mwanadada Tanasha anaenda kuua pande zile za Nairobi, Kenya, kutokana na show yake kabambe ambayo ataenda kuifanya tarehe 11. Lakini pia tukumbuke mwanadada Nandy ni mwanadada ambaye amewishi show hiyo ama anaweza kumsupport sana Tanasha Donna na ametamani sana show hiyo iweze kuwa kabambe sana katika pande zile za Nairobi, Kenya. Hivyo Nandy atake asitake, kama anavyoishi, najua kwamba mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye hakoseagi. Hivyo kama anasema ya kweli kutoka rohoni kwamba anampenda Tanasha na anatamani Tanasha afanye vizuri, basi ni heri. So show hiyo bwana ambayo itaenda kufanyika juzi, ambayo itaenda kufanyika kesho kutwa bwana, itakuwa kabambe sana. Na hivyo basi tunajua show hiyo itaenda kufanywa na ule mwanadada Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Show hiyo bwana itaenda kufanyika pale pande zile za Nairobi, ambayo itakuwa ni tarehe 11 Oktoba. Tarehe 11 Oktoba bwana ndio show itaenda kudondoka pande zile za Nairobi, Kenya. Hivyo basi mwanadada Zuchu kama alivyosema ya kwamba anamsupport sana na anatamani sana na anampenda sana Zuchu, anampenda sana bidada Tanasha Donna vile anavyoimba na akiwa stejini, hivyo anaishi sana kesho kutwa mambo yawe bambam zaidi kama vile anavyofikiria. Maneno hayo bwana aliyasema mwanadada Zuchu. Hivyo kama anavyosema mwanadada Zuchu, anatakiwa kitu anachotakiwa ni kwamba awe kweli na moyo wa kumsupport kama anavyosema mwanadada Zuchu ya kwamba anamsupport, basi amsupport kweli, na kila mtu anatarajia mambo mazuri ambayo yataenda kufanyika pale Nairobi, Kenya tarehe 11 Oktoba. Otile Brown pia ni mtu ambaye amekuwa akimsupport sana Tanasha Donna na amekuwa akiwishi sana kesho kutwa Tanasha Donna aende akafanye mambo mazuri na mazuri zaidi pale Nairobi, Kenya, katika show yake kabambe ambayo itafanyika kesho kutwa hapo bwana. Lakini tukumbuke Otile Brown pia ni mtu ambaye anamsupport sana Tanasha Donna na anawishi Tanasha Donna aweze kufanya vizuri sana hapo kesho kutwa. Hivyo basi mwanadada Tanasha amejiandaa vizuri sana na ameweza kusema kwamba watu watarajie mazuri sana. Hivyo Otile, kama unavyosema unamsupport Tanasha Donna, basi ndo kama hivyo unachotakiwa wewe ni kuendelea kumsupport Tanasha, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi mwanadada huyu ni mwanadada ambaye amekuwa ni mtu ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana. Hivyo mpaka Otile ameamua kushawishika kutokana na Tanasha, basi tutarajia mambo mazuri zaidi yanazidi kuja kutoka kwa mwanadada huyu Tanasha Donna. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu ni yule yule ambaye ataenda kudondosha show kubwa pale pande za Nairobi kesho kutwa tarehe 11.